Shalom guys, heri ya Pasaka. Tuliwamisi sana guys. Leo ni Jumapili ya Pasaka na sasa hivi ndo tumerudi kanisani, yaani tuko huku na kule ni mshike mshike. Mama yuko anamlisha mtoto na mimi nimetoka dukani kununua maji, lakini pia tulipotoka kanisani tulipitia sokoni. Kwa hiyo tumekuwa na mizigo, tumerudi hapa na mtoto nje inamuuma, kwa hiyo yuko anamlisha. Kama mnavyoona amerusha rusha vitu, yani kila kitu njaa inamuuma. Kwa hiyo hapa tukapata kidogo kanyama, hatujapika. Mama akaanza kuosha vyombo, mtoto anasumbua. Kwa hiyo hapa inabidi sasa mimi mwenyewe njaa niuma sana, inabidi niangalie kitu cha kupooza ili niendelee kumsaidia kazi mama wakati anamlisha mtoto. Na najua napata nini, napata ka Pepsi haka nilikacha, nataka nile na korosho za mtoto. Huwa nadokoa hizi korosho za mtoto, kwa hiyo acha Jackie asinisikie kwamba nazidokoa mbili tatu hapa ili nipate nguvu ya kumsaidia hivi vitu na tupike haraka. Endeleaje guys? Tuliwamisi sana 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 sana, na leo ni siku njema. Jackie atakuja, tutapata kujua amenunua nini kwenye hili kapu, maana limejaa kweli kweli. Kwa hiyo wacha kwanza nijipooze. Aka ka Pepsi kako vizuri.
Na Pepsi zako zinazokaitaka wivi. Yaani nilitaka kuionja nikaogopa nikamaliza.
Ukizingatia unashushia na korosho.
Haina gesi unajua. Mimi nilikunywa kidogo nikaogopa nikamwambia niache pa.
Haina shida, kwani gesi ndio soda?
Eh?
Gesi ile ni nani tu kuweka flavor.
Ujambo hiyo nataka kunyonya mpunga. Maliza kunyonya maji nikakunyonya. Kwa chenyewe kinapoa.
Guys, baada ya kupata korosho za mtoto pamoja na Pepsi baridi, sasa ni muda wa kuosha vyombo. Ngoja nianze jamani.
Hello guys. Baba unafanya nini? Ah guys, karibuni. Sorry.
Mimi ndo namalizia vitu vya mtoto.
Unanisema mimi peke yangu, wewe maliziaje?
Mimi namalizia nini?
Najificha.
Njoo watu wakuone huku.
Guys, mimi naonyesheni kitu. Sema na hapa.
Hizo si tunakula wote hizo.
Hizi ni korosho za mtoto. Sisemi mengi, narudisha. Namshiba, naongea.
Hapa nimeanza kujisikia usingizi tu.
Hauendi kule?
Inategemea na muda utakaomaliza kufanya.
Ah. Kuoga.
Guys, mtoto sasa hivi anatambaa, ukiwa unatembea tu anakufuata kokote.
Sio kutambaa tu, kusimama.
Sasa tunamaliza.
Bado kidogo tunatembea.
Bado kidogo anaanza kutembea.
Kunywa mama.
Amerudi hapa amepoa saa hizi ameshaka.
Ameshashiba.
Ameshasiba saa hizi.
Hebu changamka, kunywa kidogo maji.
Anatukimbiza tu wenzako. Unajua wenzako bado hatuja.
Hii combination ya korosho na Pepsi nilichelewa wapi kuijua.
Ni tamu sana.
Unajaribu try, unataka unajaribu try.
Ah, kaka Pepsi yako mimi.
Ipi kwani mbona nishamaliza?
Umenunua mpya?
Hapana. Mpya nini?
Ah, umeniambia unataka kutry.
Ah, siwezi kutry kwa maana kanunue mwenyewe.
Ah. Usijali, iko siku. Korosho uzuri ni endelevu.
Basi ndo balozi wa kusema korosho za mtoto na endelevu zipo. Ah, sasa hizi ngoja nimtafute bosi wangu mmoja hivi aliniambia anaweza korosho kwa nimuulize.
Nataka umrudishe.
Eh. Hey, hey, hey.
Ah!
Jamani, huyu anataka simu yangu aidondoshe.
Eh. Eh, eh, eh. Mm.
Usiende huko.
Eh. Hapo asijui unajua. Anajua kabisa hapa anakataza. Mimi sidhani kubwa hii. Eh.
Anaenda kule. Anaenda kule kule. Yaani kukaa na mtoto anayetambaa. Bwana ni shughuli pevu.
Na baba alisema hapo bado shughuli hamna sana. Ngoja aanze kutembea.
Yaani hapa bado hajaanza kutembea.
Ndio anataka kwenda kila mahali. Aonyeshe kwamba ninatembea.
Yaani ukiweka kitu tu anapata nini, yaani shughuli ni nyingi. Guys, tumemaliza.
Baby. Hizi funguo umeweka?
Ziko chumbani huko. Tumemaliza kwenye eneo la vyombo, tumemaliza kupika wali, unaendelea kuiva. Sasa ni wakati wa kitoweo. Unamwekea katuni eh?
Eh.
Kwa hiyo nikusubiri tuje tukate wote.
Sawa.
Ah, amesema tunakuja kukatakata wote, kwa hiyo ngoja nimsubiri. Hivi kuna kitunguu saumu nini?
Jamani.
Ha?
Unafikiriaje? Au ni mpaka nivae kikofia?
Yeah. Ndio chef anafanya hivyo. Si unakumenya?
Ushefu ni ujuzi, sio kofia my dear. Kofia ni wewe tu ujue kwamba huyu sio mgambo bali ni chef. Huyu mdogo huyu.
Sasa ukimaliza na mama Lisa na unanishauri chukua hivi. Hivi najua ndio vinakoleaga sana kwenye mboga kushinda makubwa.
Kama
Sasa zoea makubwa na menya zangu chap chap. Japo kumbe vile vikubwa vinategemea. Na mpaka kuna siku mama alikuwa ananielekeza akasema kuna vile kuna vya asili vya Bagamoyo na vya Tanga.
unaweza kumenya kabisa?
Eh, au?
Basi ungechukua kisu kuliko mbona cha kidole tena.
Ngoja nichukue.
Sijui tunasema tushaingia hivyo ndio.
Hivi inaisha kutokeaje?
Au ukimenya muda mrefu wa kutumia kucha.
Eh. Chef. Watu wanakuona bwana chef.
Hapa takiwa tufunike sasa. Na ile karatasi.
Wacha.
Toa hapo nyama biu biu.
Sasa sio kwamba wanaofanyaga hivyo ndio wale wanaotaka kuchoma.
Hamna. Inategemea na watu wanapopika. Si wewe, unajua nyama kwenye kupika tu ndio wewe unapika muda mrefu sababu ni ngumu. Ila ikiwa laini ndio hivyo. Chukua basi. Au unataka kutoa hivyo vitu mama? Guys, kama mnavyomwona mama hapa amefungua kapu lake.
Nikafungua kapu lake.
Kapu alilotoka nalo sokoni.
Yaani Pasaka yetu ni njema, tunaendea wageni wetu hadi sokoni Jumapili. Kwa hiyo guys, mje tunapika mahanjumati. Mimi nakwambia hata mwenyewe story.
Kuna hadi maboga kama vibuyu. Mkiviona tumetupa nje msijue mambo ya ushirikina guys. Ni guys, hebu ona. Waganga ndio wao wanawekea hivi watu wanawatisha, kumbe ni maboga wamekula.
Hapo kwa nini siku kwa kipindi kama hicho.
Eh.
Na juisi itakuwa lita juisi ile ile. Si nakula sasa ambacho itatutosha wote. Mama alikuwa anamwaga mapensheni mengi. Kwa hiyo akikaa kwenye friji naweza fanyaje? Mimi sasa. Naenda kuchukua na kata hivi. Naweka sukari na koroga. Na natoka nje naanza. Sukari nyingi mama, naambia ah, niache.
Yeye mwenyewe alikuwa blue. Alikuwa blue.
Sasa kigundua naongea naisha. Sio matamu sana.
Wala Oh. Oh, ngoja nikizoea.
Unajua kwa wenyewe kwa hiyo. Sio kalivyotoa hizo mbio. Anja nikushikilie.
Sijui eti mjini.
Eh?
No,
Anatembea na kochi. Unajua sasa hivi kochi kubwa anakuja mpaka huku nyuma. Ili kochi kubwa analizunguka anakuja mpaka huku nyuma, anafika mpaka pale anashindwa kushuka. Ndio utakuta anaanza kulia.
Guys, yani mtoto sasa hizi amechangamka. Kwa kama hapa tunajaribu kumwekea katuni angalau kidogo atulie tufanye kazi, wapi? Anataka kukaa jikoni na akikaa jikoni anavuta vitu. Sasa mama yake ndo anahangaika naye huko ili atulie. Guys, tumemaliza kazi mbalimbali, sasa hivi tunapata lunch kidogo, lakini nyama yetu iko jikoni hapa. Kwa hiyo hii itakuwa ya baadaye, maana hatuwezi kula saa hizi, hatutawahi. Tumekamilisha kila kitu, tutapata tu wali na mboga majani pamoja na juisi yenye mchanganyiko wa matunda mbalimbali yenye uwezo wa kujenga mwili, kulinda mwili na kuufanya uwe na kinga.
Kujenga mwili, kulinda mwili.
Yaani nimechoka hapa balaa.